Tatizo la sasa hivi, mtu ana simu, mtu ana nini, anafungua tu na internet na kusoma tu, kujisomea tu, halafu anakuta shubha yeye hazijui, zinaganda katika moyo wake, halafu hawezi kuzitoa tena. Kapata shubha ile, ameisoma katika internet, ikaganda katika akili yake. Alqulubu dhaifa washubahu khatafa. Msijisomee tu katika masimu, katika internet, angalieni wale mnaowasoma, ni nani kaandika makala hiyo, umjue, je, ni salafi au ghairuhu. Idha kana salafiyan, naam, chukua ilmu kwake, lakini kama siye, usichukue ilmu kwake, hata kama ajua nahwu sana. Tafuta msalafi anayejua nahwu usome. Kuna watu wamepinda, baadhi ya vijana wanawaiga, ni hatari sana. Mara unaghurika naye yule, unakuwa naye yule, sasa unaanza kumtetea, halafu tayari unashika njia yake ile mbaya, njia yake ile ya upotevu. Kwa hiyo lazima ilmu inachukuliwa kwa Ahlus Sunnati wal Jamaa, si yoyote kwamba unachukua ilmu kwake.